Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Kazi yetu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ndani ya masaa 24, na hii ni Uhondo TV. Karibu. Kutokana na kuenea kwa kasi kwa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona, baada ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona kuenea nchini Tanzania na duniani kwa ujumla, ambao ulipelekea shughuli nyingi za kiuchumi, kijamii kuweza kusimama, hususani pia baadhi ya nchi ziliweza kufunga mipaka yao ili kuepuka mwingiliano wa watu kutoka sehemu moja kuingia sehemu nyingine. Ugonjwa huu wa COVID-19 uliweza kupelekea vifo vya watu wengi sana katika nchi zingine ambazo zimeendelea, lakini pia shughuli za kiuchumi ziliweza kusimama ili kuepuka mwingiliano baina ya watu na kuweza kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19. Baada ya kuingia nchini Tanzania ugonjwa huu wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi vya corona, serikali iliweza kutoa taarifa kuwa vyuo na shule za misingi na sekondari ziweze kufungwa ili kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu wa COVID-19. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliwataka Watanzania tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na gonjwa hili hatari la COVID-19. Na Watanzania wengi waliweza kujitokeza kufunga na kusali kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutuepushia na gonjwa hilo ambalo lilikuwa tishio duniani. Na baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa siku tatu za kuomba, na Watanzania walijitokeza wakasali ndani ya zile siku tatu. Lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kutoa zile siku tatu ambazo alizitoa ili kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutuepushia na gonjwa la COVID-19, na watu waliendelea kufuata ushauri ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kutoa. Sasa baada ya shule na vyuo kuweza kufungwa na mwenendo wa ugonjwa wa corona kuendelea vizuri hapa nchini Tanzania, vyuo viliweza kufunguliwa na shule za misingi pamoja na sekondari zikiwa zikiendelea kufungwa, lakini vyuo vilifunguliwa.
Tumeamua sisi kama serikali vyuo vyote vifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 6 2020. Kwa hiyo niwaombe wizara zinazohusika, hasa Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha ambayo inahusika sana katika kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Leo ni tarehe 22, si ndio? 21. 21. Kwa hiyo tuna siku 9. Hizi wizara zinazohusika, Wizara ya Fedha na Wizara ya Elimu na wizara zingine zinazohusika katika hizo vyuo, vijiandae ili hivi vyuo vitakapofunguliwa pasije tena pakawa na kero nyingine. Kama mwanafunzi anastahili kupata mkopo wake, mkopo huu umeshaandaliwa mapema, kwa sababu katika siku 9 kwa wizara ambayo iko very aggressive haiwezi kashindwa kumaliza haya na kufanya maandalizi. Na ndio maana nimetangaza mapema kwamba at least we have 9 days ambazo zitatusaidia katika kujipanga vizuri. Kwa hiyo vyuo vyote. Lakini mbali ya vyuo hivyo, vijana waliokuwa form 6 ambao wanajiandaa kwenye mitihani yao, nao watarudi kwenye shule zao tarehe 1 mwezi wa 6 2020.
Na baada ya vyuo kufunguliwa na mwenendo wa ugonjwa wa korona kuendelea vizuri hapa nchini Tanzania na idadi ya wagonjwa kuweza kupungua, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza kufungua shule za misingi pamoja na sekondari. Wakati akilifunga Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndipo siku ambapo alitangaza shule za misingi pamoja na sekondari ziweze kufunguliwa na shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika zilizuiliwa ziendelee kufanyika kama kawaida.
Na Mheshimiwa Spika, kutokana na hali ya ugonjwa wa korona nchini kuendelea vizuri na kwa kweli imepungua sana, napenda nitumie nafasi hii kutangaza kwamba kuanzia tarehe 29, nafikiri itakuwa Jumatatu, mwezi huu wa Juni, shule zote zifunguliwe zilizokuwa zimebaki.
Lakini pia shughuli zingine zote ambazo tulizizuia, watu kufunga ndoa, tumewachelewesha watu kuoana wakati, nazo ziendelee. Maisha ni lazima yarudi kama ilivyokuwa zamani. Hata hivyo, naendelea kuwasihi Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari.
Tanzania ni nchi ambayo haikuweza kuwa na lockdown kama nchi zingine ambazo tuliona walikuwa wana lockdown, watu walikuwa waruhusiwi kutoka nje, lakini Tanzania tulikuwa tunaendelea na shughuli za kijamii, kiuchumi, ili hali tukiendelea kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Sasa leo tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2020, tarehe hii ya leo ndio tarehe ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitaja kuwa ni tarehe ambayo wanafunzi wa shule za misingi pamoja na sekondari waweze kurejea mashuleni na masomo yaweze kuendelea. Sasa nimekusogezea hii baadhi ya shule mbalimbali katika jiji la Dodoma walivyoweza kupokea wanafunzi baada ya likizo ya kujikinga na ugonjwa hatari, ugonjwa wa COVID-19.
Naitwa Mwalimu Abilius Wamara, ni mwalimu mkuu wa Fountain Dodoma shule ya awali na msingi, na leo tumefungua shule, na kwenye kufungua shule tumezingatia miongozo yote ambayo tumepewa na serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, lakini pia na miongozo ambayo tumeipata kutoka kwenye Wizara ya Elimu. Tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu kuanzia kwenye magari yanayowabeba kuwaleta shule, lakini pia na wanapofika shule lazima walimu wote pamoja na wanafunzi kuwapima joto la mwili kwa kutumia mashine. Lakini pia tumehakikisha kwamba kuna vitakasa mikono kwenye magari yanayowabeba watoto, na vitakasa mikono hivyo vinatumiwa na walimu kuweza kuwatakasa watoto mikono. Lakini pia kwa upande wa shule tumeweza kuhakikisha kwamba kuna maji ya kunawa pamoja na sabuni. Walimu wamejipanga vizuri kuhakikisha wanaendelea kutoa miongozo vizuri kwa watoto. Lakini pamoja na hayo, walimu kutoa miongozo ya namna gani ya kujikinga na janga hili la corona, tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba ukaaji wao darasani unakuwa ni ukaaji ambao ni mzuri, kwa maana ya kwamba tu maintain ile distance ambayo tumepewa pamoja na miongozo ya namna hiyo. Lakini sambamba na hilo, tunao wataalamu wa afya ambapo leo watakuwa na session mbalimbali kuhakikisha wanawafundisha watoto wetu namna gani ambavyo wanaweza wakajikinga pamoja na virusi vya corona. Sambamba na hilo ni kwamba tunaishukuru Wizara ya Elimu kwa namna ambavyo imeweza kuangalia ratiba ya mitaala yetu, mitaala pamoja na masaa yaliyoongezeka, kuhakikisha kwamba mitaala yote pamoja na silabasi zote zinazowekwa vizuri tunazikava na kuhakikisha kwamba mwisho wa mwaka tunakuwa tumeweza kutimiza maazimio ya kazi kama tulivyokuwa tumepanga mnamo mwezi Januari.
Kwa majina naitwa Jacqueline Mari. Hapa shuleni Fountain Gate mimi ni nesi. Kwa kipindi hiki baada ya kufungua, baada ya corona, tumejipanga vema kuwapokea wanafunzi na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwapima. Tumekuja na vipimo kwa ajili ya kupima na tumeandaa vifaa kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Tunashirikiana na hospitali ya JMC ambayo tunaona dokta yuko hapa kwa ajili ya kupima na kufanya vipimo kwa ajili ya wanafunzi.
Naitwa Dr. Noel Lengare Solomon, nimetoka JMS, tuko hapa Dodoma Fountain Gate kwa ajili ya kusaidia kuangalia afya za watoto na kuendelea kuwalinda na kuwakumbusha kuhusiana na hili janga taratibu. Tumejipanga vizuri na kama ilivyoelekezwa na waraka wa Wizara ya Afya, ndo tunafuata hizo steps za ku social isolate, distancing na vyote ambavyo maji tiririka na vingine vingi ambavyo vimeshaelezewa na waraka wa waziri uliotoka juzi kati. Kikubwa ni kuangalia dalili ambayo ni isolation. Kwanza tunaangalia dalili zake, homa na kama ana mafua makali tuna isolate, alafu tunajulisha nani ya mamlaka ya serikali na hivyo ndio jinsi ambavyo tutakavyofanya.
Naitwa Mwalimu Amani Mfaume, mkuu wa shule ya sekondari Dodoma.
Leo tumefungua shule kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne na wanafunzi wa kidato cha tano mpaka cha sita, kidato cha sita wao walifungua shule mwezi mmoja uliopita, na leo wote 214 wameingia kwenye chumba cha mtihani kwa ajili ya kufanya mtihani wakiwa na afya zao ambazo ziko salama. Kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha tano, jana usiku tulipokea wanafunzi wa kidato cha tano 150 na wote wapo shule na wanaendelea vizuri na ratiba za shule. Kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne ni wanafunzi wanaotoka nyumbani na kuja kusoma shule. Asubuhi tumewapokea shule, tumewapima joto. Hakuna mwanafunzi hata mmoja alikutwa na joto kubwa. Tumetumia kipimo cha thermoscanner kwa ajili ya kugundua joto la wanafunzi. Lakini pia asubuhi tumekaa na wanafunzi kuongea nao, tumewakumbusha kuhusu uvaaji wa barakoa na jinsi ya kujikinga na COVID-19. Wanafunzi wametuelewa, na kikubwa tumewatoa hofu wanafunzi kuhusiana na ugonjwa wa corona kama alivyofanya Mheshimiwa Rais kwa Tanzania kuambia kwamba corona imepungua, maambukizi yamepungua na hofu wananchi watoe. Kwa wanafunzi wetu wako na ari ya kusoma na wapo madarasani sasa hivi wanaendelea na taratibu. Tuendelea kufuata miongozo ya Wizara ya Afya kuhusiana na upambanaji wa ugonjwa wa COVID-19. Tunayo madumu kwa ajili ya wanafunzi kunawia, moja lipo getini na lingine lipo upande wa hostel, madumu ambayo anaweza akaweka maji lita 1000. Tumekuwa na reserve ya maji mengi shuleni kwetu na visima vya maji, tuna matanki ya maji ambayo tayari yana maji kwa ajili ya wanafunzi wetu. Maji tiririka yanapatikana muda wote kwenye ndoo na kwenye kila darasa ambao ukiingia unakuta nje kuna ndoo. Na vile vile tumewasisitiza wanafunzi kuhusu uvaaji wa barakoa na tumewaambia kwamba at least kila mwanafunzi anatakiwa kuwa na barakoa 4 ambazo atakuwa akivaa katika mazingira yapo shule. Bado hatujapata changamoto ya mwanafunzi yeyote kukutwa na changamoto ya kiafya mpaka sasa hivi, na walimu wanachukua nafasi zao kila mmoja kwa ajili ya kuelimisha wanafunzi kuhusiana na hiko. Tumekuwa na kakamati kadogo cha COVID-19 kwa walimu kwa ajili ya kuongea na watoto, lakini tumefanya vikao vya muda mrefu sana na walimu kuhusiana na hii COVID-19. Kwa kifupi, wanafunzi wetu wapo tayari, wamerudi shule, wana hali ya kusoma, natarajia makubwa sana, na hata wanaofanya mtihani wa kidato cha sita wapo tayari na wameingia kwenye chumba cha mtihani wakiwa tayari, na nadhani natarajia matokeo makubwa sana kwa wanafunzi hao.
Naitwa Husna Leo Kachalia, nasoma form 5 HGK. Kwa hapa shule, jinsi tulivyopokelewa, tumepokelewa vizuri. Kuanzia pale getini, kama hauna barakoa, unatakiwa uwe nayo, na sanitizer, kunawa mikono, hivyo. Tamko la serikali tumelipokea vizuri, maana mambo mengi yalikuwa yanazidi kutupita. Kwa hiyo tumerejea, tuendelee na kusoma.
Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha msingi usiache kutufuatilia katika platform mbalimbali. Ingia Instagram andika Uhondo TV underscore online, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.